Tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث الثاني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. Tuendelea na kitabu siyam, babu saum fi safar wa ghairihi. Mlango huu ambao tulioanza jana na tukaweza kuwafikiwa kuieleza na kuisherehe kwa kadri ya Allah alivyotuwezesha hadithi hii ya kwanza ya mlango huu ambayo ni hadithi ya 181 ndani ya kitabu chetu hiki cha Umdatul Ahkam. Hadithi aliyopokea Nana Aisha radhiyallahu anha, ambaye amenukulu suala aliloliuliza sahaba Hamza ibn Amr al-Aslami kumwambia Mtume juu ya kufunga katika safari. Je, anaweza kufunga au lazima ale? Sababu sheria imekuja kutusahilishia na kumpa udhuru yule ambaye aliyeko katika safari ya kwamba aweza kula. Na walillahi alhamd, ndani ya darasa yetu ya jana tulieleza ufafanuzi wa safari ambayo mtu anayotakikaniwa au anaoruhusiwa na sheria kula ni ipi, kwa mujibu wa utangulizi wa Sheikh Ibn Uthaymeen katika kitabu chake cha sharhi hii ya Umdatul Ahkam Tanbihul Afham, na vile vile tukaeleza maneno ya mwanachuoni Abdullah bin Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala katika sharhi yake ya Umdatul Ahkam Mawridul Afham aliposema maneno haya ambayo nitayarudia: wa'lam annahu la farqa fi jawazi al-fitri fi as-safari baina tuli al-mudda wa qisariha wala baina as-safari at-tari' li gharadhin aw al-mustamir kasaiq at-ta'irati wa sayyarat al-ujra li'umum al-adilla, والرخصة في الإفطار منوطة بالسفر لأنه مظنة للمشقة ولا يشترط حصول المشقة، فلو سافر على الطائرة مثلا فله الفطر لأنه مسافر فارق بلده. Haya ni maneno ambayo yaliyolingana na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika utangulizi wake kwenye sherehe yake hii ya Tanbihul Afham. Hayakutupana maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh yani Abdullah bin Salih Al-Fawzan katika sherehe yake hii ya Umdatul Ahkam Mawridul Afham, kwa kusema hapana tofauti katika kujuzu kufungua katika safari kati ya safari ambayo ni ya muda mrefu na muda mfupi, Kati ya safari ambayo ni ya dharura au ya safari ambayo ni ya kuendelea, kama waendeshaji ndege na magari, kwa umum za dalili ambazo zilizokuja. Na akasema ya kwamba ruksa ya kufungua yafungamana na safari, na wala si sharti safari kama ile iwe itakuwa ni ya mashaka. Muradi ya kwamba yazingatiwa ni safari katika umum na urfu ya mahali pale, basi atakuwa ana ruksa au amepewa ruksa na sheria, yani kufungua yule ambaye alofunga mwezi wa Ramadhan au saumu ambayo ni ya wajib. Alafu akasema lau atasafiri katika ndege, basi ya kwamba ameruhusiwa kula kwa sababu yeye ni musafir faraqa albalad. Haya ndiyo ambayo muhimu tuliyazungumza katika masala ya hadithi ya jana ya kwanza katika mlango huu. Tuendelee na hadithi ya pili ambayo ni hadithi ya nambari 182 katika silsila ya ahadith ndani ya kitabu chetu cha Umdatul Ahkam. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, hadith imepokewa kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik asema kunna na maudhui ya hadithi hii, yani Sheikh Ibn Uthaymeen au unwani ya hadithi hii, Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham ameipa hukmu sawmi Ramadhan wa fitrihi fi safar. Maudhui ya hadithi hii Sheikh Ibn Uthaymeen yani ameipa unwan ya hadithi hii, maudhui yake hukmu sawmi Ramadhan, hukmu ya kufunga Ramadhani, wa fitrihi, na kufungua kwake au na kula kwake, fi safar, katika safari. Nini hukmu ya kufunga saumu ya Ramadhani na kufungua endapo mtu atakapokuwa katika safari, hukmu yake ni nini? Naam, hadith ameipokea Anas bin Malik, radhi za Allah ziwe juu yake, asema qal kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika sisi tulikuwa tukisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam ya'ib as-saimu 'ala al-muftir, na wala hakumtia aibu yule ambaye alikuwa amefunga, hakumkemea wala hakumtia aibu yule ambaye alikuwa hakufunga. Wala almuftiru ala as-saim, wala hakumtia aibu na kumtia illa na kumlaumu yule alofunga, kumlaumu yule ambaye hakufunga, yule ambaye alokula kumtia illa yule ambaye alofunga. Yani ya kwamba Anas atuambia ndani ya hadithi ambayo aliipokea Bukhari na Muslim ya kwamba walisafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakukuwa na masala ya kutiana aibu wala illa wala kukemeana. Alofunga hakuwa ni mwenye kumkemea alokuwa hakufunga, wala ambaye alokuwa hakufunga hakumkemea yule ambaye alofunga. Hii ndiyo maana ya hadithi kama hii ambayo manake ndiyo tuanza nayo hadithi ya pili katika masala babu saumi fi safar. Kunna nusafiru ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, sisi tulikuwa tukisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya riwaya ya Bukhari, katika riwaya ya Bukhari asema Abdullah bin Salih al-Fawzan, tamko la Mtume kusema kunna nusafiru, sisi tulikuwa tukisafiri. Asema hakadha utliqa as-safar fi riwayati al-Bukhari, hivi ndivyo ilivyotajwa tamko la safari katika riwaya ya Bukhari. Intajwa safari, haikutajwa safari ilikuwa wakati gani. Wajaa muqayyidan, lakini ikaja katika riwaya ya Muslim muqayyidan, kufungwa, wa lafdhuhu, na neno lake, yani imekuja kufungwa katika riwaya ya Muslim safari hii ilikuwa ni safari ya wakati gani, lakini katika riwaya ya Bukhari haikutajwa safari hii ilikuwa ni safari ya wakati gani.
Ni safari ya Ramadhani au safari ambayo ilikuwa akisafiri Mtume katika siku za mala la mtana. Kwa hivyo ya kwamba riwaya ya Bukhari utliqa safar fi riwayati al-Bukhari, ilitaja tamko la safari tu katika riwaya ya Bukhari. Wajaa muqayyidan fi riwayati Muslim, lakini ikaja kufungwa katika riwaya ya Muslim ya kwamba safari ilikuwa ni safari ya Ramadhani. Riwaya ya Bukhari haikutaja. Walafdhuhu, na lafdhi ya riwaya ya Muslim ni kwamba ilikuja hivi: suila Anas radhiyallahu anhu an saumi Ramadhana fi safar, yani aliulizwa sahaba Anas ibn Malik juu ya hukmu ya kufunga Ramadhani mtu alipokuwa katika safari. Ndipo akasema Anas ibn Malik kujibu suala hili aliloulizwa akisema ya kwamba safarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi Ramadhan, sisi tulisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ama hii hadithi ambayo iliyoko katika Umdatul Ahkam ambao aliitaja Al-Hafidh yani Ibn Qudama Al-Maqdisi, hapa hakutaja safari hii ilikuwa ni safari gani, ilikuwa ni safari ya Ramadhani au safari nyingine. Yani alitaja safari, lakini katika riwaya ya Muslim ni kwamba Anas ibn Malik aliulizwa juu ya hukmu ya mtu ambaye atafunga saumu ya Ramadhan, yani au saumu ya Ramadhan ndani ya mtu anapokuwa katika safari, ndipo akajibu kama ilivyokuja katika riwaya nyingine ya Bukhari ya kwamba Anas akataja ya kwamba safarna maa Rasulillah sallallahu alayhi wasallama fi Ramadhan, tulisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Ramadhan. Na katika safari hiyo kuna wengine wakawa wamefunga na kuna wengine ambao hawakufunga, wala walofunga hawakuwatia aibu ambao hawakufunga, wala wale ambao hawakufunga hawakuwatia aibu wale ambao walofunga. Katika faida nyingine ya hadithi hii, yani ya kwamba waseme ya kwamba tamko la kunna nusafiru, sisi tulikuwa tukisafiri, tamko hili maulama wasema yani yaktadhi almudawama, yani kana ni kitendo cha kuendelea, lakini hapa la yaktadhi almudawama haimaanishi ya kwamba Mtume alikuwa akidumu kusafiri sana katika Ramadhani, la. Kwa sababu safari za Mtume zilikuwa mara nyingi zilikuwa masiku ambayo si ya Ramadhani. Falam yaib as-saim ala al-muftir, ndani ya safari hii ya kwamba yule ambaye alofunga hakumuaibisha yule ambaye alikuwa ankula, akaambia wewe nini bwana, wewe huna haya bwana, wewe manake wala la. Kwa nini yule ambaye alofunga hakumuaibisha na kumtia ila wala kumkemea kumlaumu yule ambaye alikuwa hakufunga? Asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan, lianna al-muftira akhadha birrukhsa, kwa sababu yule ambaye alokula ambaye hakufunga amefanya vile kwa kwamba amechukua rukhsa ambayo Allah aliitoa katika Qur'an. Waman akhadha biha, na yule ambaye ataitumia rukhsa ambayo aliopewa na Allah, fala lauma alayhi, hana lawama. Kwa hivyo hii ndiyo sababu kwa nini aliokuwa amefunga siku ile hakumlaumu yule ambaye alikuwa hakufunga, sababu yule ambaye alikuwa hakufunga akhadha birrukhsa, alikuwa ameitumia rukhsa ambayo Allah alioitoa. Waman akhadha biha, na yule mwenye kuitumia rukhsa aliyopewa na Allah akaitumia kwa kwamba ni rukhsa, fala lauma alayhi, hana lawama. Wala almuftir ala saim, wala yule ambaye hakufunga hakumlaumu wala kumkemea yule alofunga. Kwa nini? Lianna saima akhadha bilazima, kwa sababu yule alofunga akhadha bilazima, yeye amechukua ile amri ya saum. Waman akhadha biha, na mwenye kuchukua amri na kuitekeleza, fahuwa ala al-asli, yeye atakuwa ameshikamana na asli ya lile jambo ya kwamba ni saumu akafunga. Kwa hivyo vile vile hana lawama ya kulaumiwa.
Kwa hivyo Mtume asema Anas, falam yaib as-saimu ala al-muftir wala al-muftiru ala as-saim. Kwa nini hawakulaumiana? Kwa nini huyu hakumlaumu huyu na huyu hakumlaumu yule? Kwa sababu kila mmoja anchukua nini? Nafasi yake. Yule alokula antukua ruhusa ya Allah, yule ambaye alofunga alikuwa ametukua nini? Azima. Naam. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, الشرح الإجمالي، شرح يا جملة حديثه، يخبر أنس بن مالك رضي الله عنه، يوتب خباري صحابة أنس بن مالك أنهم كانوا يسافرون مع النبي صلى الله عليه وسلم، ya kwamba wao walikuwa wakisafiri pamoja na Mtume, yani fi Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Faminhum, na miongoni mwao walikuwa wakisafiri na Mtume, man yasum, kuna alikuwa amefunga, haithu yara, kwa kwamba yeye anaona anna fihi quwwatan ala sawm, yeye ana nguvu za kufunga, akachukua azima, akhadha bil azima, kama alivyosema Sheikh Abdullah bin Salih al-Fawzan. Wa minhum man yaftir, na miongoni mwao kuna ambaye alikuwa amekula hakufunga, haithu yara annahu aqwa lahu, kwa kwamba yeye anaona ya kwamba kule kula kutamfanya awe na nguvu. Fala yunkiru saimu ala almuftir, akawa si mwenye kumkemea mfungaji kumkemea alokula, wala almuftiru ala saim, wala akawa si mwenye kumkemea si mwenye kula kumkemea alofunga. Lianna fi kulli siyam, kwa sababu katika kila kule kwenye kufunga, walfitr, na kufungua, rukhsatun, ni rukhsa, la yuabu ala almar'i irtikabuha, hatiwi aibu, hakemewi, yani mtu katika kufanya moja katika mawili, kwa sababu yule ambaye alofunga akhadha birrukhsa, na yule ambaye alofunga akhadha bilazima, na yule ambaye alofunga akhadha birrukhsa. Kwa hivyo wote wako katika njia ambayo ni ya sawa, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo hukmu saumi Ramadhan wa fitrihi fi safar, hukmu ya saumu ndani ya Ramadhan na kufungua kwake katika safar. Naam, fawaidu lhadith, faida ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, faida ya kwanza, jawazu lfitri wasiyam fi safar, kujuzu kwa kula na kufunga katika safari. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika ya Mtume aqarra sahabata alaiha, alilikiri jambo kama hili kwa masahaba, alilikubali na hakusema kitu, na hakuna ambaye alomtia aibu mwenzake kwa kufahamu dalili za kisheria juu ya masala kama haya. Faida ya pili, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, anna iqrara an-nabii sallallahu alayhi wasallama hujjatun, kule kulikiri na kulikubalia jambo hili Mtume asilikemee ni hujja. Na akaendeleza kipande Abdullah bin Salih al-Fawzan, shar'iyya, ni hujja ya kisheria, yustadallu biha, hutolewa dalili kwa hujja kama hii, fi ithbati al-ahkam, katika kuthibitisha hukmu. Jambo hili alilolikiri Mtume ni hujja ya kisheria ambayo inakuwa na dalili juu ya kuthibitisha hukumu ya kwamba jambo hili limfanya mbele ya Mtume na Mtume akalinyamazia kusema, kwa hivyo ni hujja katika sheria. Tatu, miongoni mwa fawaidul hadith, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, yusru sharia alislamia, usahali wa sheria ya Uislamu, wakati ambapo khuyira almusafir, amepewa khiari msafiri. Haya maneno ya khuyira ni maneno ya Sheikh Abdullah bin Salih al-Fawzan ya kwamba amepewa khiari msafiri baina alfitri wassawm, kati ya kula na kati ya kufunga, fi Ramadhan, ndani ya mtana wa Ramadhan. Naam, hizi ni miongoni mwa fawaid ambazo alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen ndani ya hadithi hii, yani ya kwamba ya kueleza hukmu saumi Ramadhan, yani wa fitrihi fi safar.
Alafu hapa akaende, kuna baadhi ya fawaid nyingine ambazo Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan amezitaja katika sharhi yake, akasema ya kwamba yani fil hadith, ndani ya hadithi hii raddun ala dhahiriya, hapa wanarudiwa wale watu adh-dhahiriya, wale madhhabi ya dhahiriya wenye kuchukua kidalili kwa dhahir, alqailin, wenye kusema inna siyama fi safar la yujzi'u. Madhhabi ya dhahiria, dhahiria ni wale watu ambao kina Daudu Dhahiri wenye kutukua nusus juu juu wakazitolea hukumu bila ya kuangalia adilla nyingine au upande mwingine wa dalili zilizokuja, ambao wao wametokolea dalili faman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, wakatukua dalili hii ya kuonyesha mtu akiwa katika safari haifai nini kufunga, lakini kukawa kumethibiti adilla nyingine sahihi ya kwamba masahaba walisafiri na Mtume, wengine wakawa wamefunga, wengine wakawa wamekula. Huyu hakumtia illa huyu, akaambia wewe huna saumu, na wewe akaambia kwa nini umfunga? Kwa hivyo Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan asema fil hadith, ndani ya hadithi hii raddun ala dhahiriya, warudiwa pote au madhhabi ya dhahiria alqailin, wenye kusema anna siyama fi safar la yujzi'u, ya kwamba kufunga ndani ya safari haifai. Istidlalan biqaulihi, kwa kutolea dalili kauli ya Allah aliyosema katika suratul Baqara, faman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Wa wajhu ar-radd alayhim, na njia ya kuwarudi hawa, anna tarka as-sahaba, kule kuacha masahaba radhiyallahu anhum liinkari as-sawm walfitri, ya kumkemea yani kufunga na kufungua, yani kule masahaba kuacha, yani kukemeana kwa alofunga na alokula, yadullu ala anna hadha, ni dalili ya kuonyesha hili min almutaarif almashhura, ni jambo lenye kujulikana tena almashhur alladhi tajibu alayhi alhujja, ambayo inapasa kuwa ni hujja kutumiwa kule ya kwamba masahaba hawakukemeana, huyu hakumkemea huyu na huyu hakumkemea huyu, na tuntaje sababu kama alivyosema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan, kwa nini yule ambaye alofunga hakumkemea yule ambaye alokula? Kwa nini yule ambaye alokula hakumkemea yule ambaye alofanya nini, alofunga? Ya kwamba hii ndiyo hali ambayo yani ya kwamba ilivyo. Kwa hivyo vile vile hadithi hii ni raddi kwa wale watu ambao wanaona ya kwamba haifai mtu kufunga akiwa katika nini, safari. Kwa hivyo ni khiari kama ambavyo tulivyoona katika hadithi kama hii, yule ambaye ana nguvu ataya kufunga afunge. Na kuna kisa napenda kukitoa wakati mwingine. Siku nyingine tulisafiri hapa ndani ya mwezi wa Ramadhan kwenda umra, tukasafiri nchi tatu au tukafunga saumu ya Ramadhan tukiwa katika nchi ngapi? Tatu. Tunaanza kufunga hapa Kenya, Nairobi, saa 12 au saa 1 tukaondoka Nairobi tukaelekea Yaman, Sanaa. Tukifika Sanaa ni mtana kabla dhuhuri, tukashuka Sanaa, tukakaa, tukasali dhuhuri na asri, tukaendelea na saumu katika nchi ya pili. Ikifika saa 10 kasrobo tukapanda ndege kutoka Sanaa kuelekea Jidda, tukafunga saumu nchi ya ngapi? Tatu. Nairobi tunaanza saumu Kenya, tukaendelea nayo wapi? Yaman, Sanaa, mpaka tukafika Jidda kubaila al-maghrib. Katika hali ya safari kukawa kuna watu wala ndani ya ndege. Bwana mmoja nilikuwa naye akawa mkali sana, karibu ataka kwenda kusimama kuwanyang'anya chakula aliokuwa kile. Kaambia shekhe, nini bwana? Ni ruhusa tumpawa katika dini, yule awezaye kufunga funga, na yule ambaye asoweza. Nkamfahamisha, walillahi alhamd, akafahamu. Na yote ni kwa sababu ya kwamba watu kutotaka kujua Na kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho katika faida ambayo Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan aliileta katika hadithi hii, hirsu sahaba ala mutabaati nabii sallallahu alayhi wasallam wa nusratihi hadaran wa safaran, pupa ya masahaba waliokuwa nayo na hamu juu ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumnusuru yeye, hadaran, anapokuwa ndani ya mji, wa safaran, na anapokuwa wapi? Safari, ya kwamba walikuwa na hamu sana ya kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, hii ndiyo hali ambayo iliyo katika masala haya. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان في حر شديد، حتى إن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر، وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة. أخرجه البخاري ومسلم وأبو داود وأحمد، كما قال أحمد شاكر رحمه الله تعالى. حديثه موضوع حديثه حكم صوم رمضان في السفر، حكم صوم رمضان في السفر، حكم ya kufunga saumu ya Ramadhan anapokuwa mtu ndani ya safari. Naam, an Abi Darda radhiyallahu anhu qal, hadithi hii imepokewa kutoka kwa sahaba Abu Darda, radhi za Allah ziwe juu yake. Qal, asema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhan, fi harrin shadid, tulisafiri pamoja sallallahu alayhi wasallam ndani ya Ramadhan, fi harrin shadid, katika wakati wa joto kali, katika wakati wa joto kali. Hatta in kana ahaduna, mpaka ikawa mmoja wetu ndani ya safari hii, la yadhau yadahu ala ra'sihi, anaweka mkono wake juu ya kichwa chake. Yani yadi, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, alkaffu ni hiki kitengele. Alikuwa mmoja wetu akiweka kitengele chake cha mkono juu ya kichwa chake. Kwa nini? Yaqihi min ash-shams, akijikinga na lile jua namna lilivyokuwa ni kali. Naam, wa min shiddati al-har, kutokamana na joto jingi. Hatta in kana ahaduna, mpaka ikawa mmoja wetu, naam, yani la yadhau yadahu ala ra'sihi, akiweka kitengele chake juu ya kichwa chake, yaqihi min ash-shams, kwa kujikinga na jua, min shiddati al-harri, kwa ukali wa joto. Wama fina illa saimun, wala kulikuwa hakuna miongoni mwetu ambaye alofunga, hakuna miongoni mwetu. Wama fina saimun, hakuna miongoni mwetu ambaye alofunga, illa rasulullah, isipokuwa ni mtume wa Allah, wa Abdullah ibn Rawah, na sahaba Abdullah ibn Rawah. Angalia, yani katika safari hii joto lilikuwa kali mpaka ambao waliokuwa hawana kitu cha kujikinga na jua, mtu aweka mkono wake juu kwa namna joto lilikuwa kali, na hakuna alikuwa amefunga katika masahaba wote waliokuwa wanaandamana na mtume isipokuwa ni mtume na Abdullah ibn Rawah na sahaba Abdullah ibn Rawah, na sahaba Abdullah ibn Rawah. Kharajna ma'a nabii, tulitoka pamoja na mtume Madina, yani tukiwa tunsafiri. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen hapa, wala yasihu an yakuna dhalika fi ghazwati Badri, wala haisihi ya kwamba tukio hili lilitokea katika ghazwatu Badri. Haya ni maneno ya Ibn Hajar. Kwa nini hadithi hii ameipokea Abu Darda? Kwa sababu liannaha qabla islami Abi Darda, kwa sababu ghazwatu Badri, ili vita vya Badri vilitokea kabla ya kusilimu Abi Darda. Kwa Kwa hivyo tukio hili Abu Darda akilipokea itakuwa lilitokea baada ya vita vya nini? Vya Badri. Wala fi ghazwati al-Fathi, wala haiwezekani ya kwamba tukio hili lilitokea wakati wa fathu Makka, kwa sababu vita vya Badri vilikuwa Ramadhani na fathu Makka ilikuwa wapi? Ramadhani mwaka wa 8. Kwa hivyo haiwezekani ya kwamba tukio hili au hadithi hii aliyoipokea Abu Darda ilitokea wakati wa vita vya Badri, ilikuwa Ramadhani, kwa sababu Ibn Hajar asema Abu Darda alisilimu baada ya vita vya nini? Vya Badri. Na kwa kwamba hadithi hii yasema ambao walikuwa hawajafunga walikuwa watu wangapi? Wawili, Mtume na nani? Na Abdullah ibn Rawah. Na Abdullah ibn Rawah alikufa katika vita vya Mu'ta, na vita vya Mu'ta vilikuwa kabla ya fathu Makka, kabla ya fathu Makka, tumfahamiana. Kwa hivyo hadithi hii ameipokea Abu Darda, lakini tukio halikutokea wakati wa vita vya Badri, ilikuwa Abu Darda bado haja nini? Hajasilimu. Na tukio hili halikitokea wakati wa fathu Makka, kwa sababu Abdullah ibn Rawah ambaye ndiye alikuwa wa pili wa Mtume, alikuwa amefunga na Mtume peke yake ndani ya msafara huu, alikufa kabla ya nini? Kabla ya fathu Makka, kabla ya nini? Fathu Makka, kwa sababu yani liannaha ba'da istishhadi Abdullah ibn Rawah, kwa sababu fathu Makka yani ilitokea baada ya kupata shahada Abdullah ibn Rawah. Kwa hivyo ya kwamba hii ndiyo hadithi ambao maudhui yake hukmu saumi Ramadhana fi safar, hukmu ya kufunga mwezi wa saumu ya Ramadhan ndani ya safari. Yani masahaba walitoka pamoja na Mtume tena fi shahri Ramadhan. Kwa hivyo ilikuwa ni katika siku za Ramadhani, lakini miaka mingine, si katika Badri wala kabla wakati wa nini? Fathu Makka. Yani wakawa masahaba kwa jua namna kuwa kali, mtu aliyeka nini? Aeka mkono kwenye nini? Kwenye kichwa chake kwa ajili ya kujikinga na jua. Na walikuwa wamefunga alikuwa ni Mtume na Abdullah ibn Rawah. Abdullah ibn Rawah huyu bwana, miongoni mwa tarikh zake, jina lake la Abu Darda. Abu Darda jina lake, ambaye ni sahaba maarufu, amepokea hadithi ya Mtume, jina lake ni Uwaimir ibn Amir ibn Qais al-Ansari al-Khazraji. Abu Darda jina lake ni Uwaimir bin Amir bin Qais al-Ansari al-Khazraji. Aslama ama Badrin, alisilimu katika mwaka wa Badr. Wa hasuna islamuhu, na Uislamu wake ukawa ni mzuri, lakini hakuhudhuria vita vya nini? Vya Badri. Wa shahida ghazwata Uhud, akashuhudia na kuhudhuria vita vya Uhud. Wama ba'daha, na vita vinginevyo baada ya Uhud. Wa kana min alulama alhukama, huyu bwana alikuwa ni katika maulama wa kisahaba alhukama, waliokuwa na hikma, alfudhala, na wabora. Yurwa an nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Mtume, na hadithi ikija kwa sigha ya yurwa ina maana ina udhaifu. Naam, annahu qal, ya kwamba iwasema huwa hakimu ummati, ya kwamba huyu bwana ni hakimu ummati, ni mwenye hikma katika ummati wangu. Lakini inkuja kwa sigha ya yurwa, na riwaya hii imepokewa na Ibn Asakir katika Tarikhu Dimishq. Riwaya nyingine ambayo kuhusu fadla ya Abu Darda ambayo aliipokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi katika Abwabu al-Manaqib, babu manaqib Abdullah ibn Salam, hadithi ya 3804. Qala Muadh ibn Jabal, asema Muadh ibn Jabal, iltamisu al-ilma inda arba, itafuteni ilmu kwa watu wanne. Ilmu, ukitaka kutafuta ilmu nendeni kwa watu wanne, mutapata ilmu nyingi. Haina maana masahaba wengine hawana ilmu. Fadhakara minhum Abu Darda, na akataja miongoni mwao ni Abu Darda. Ni nani? Ni Abu Darda. Naam. Na kuna riwaya nyingine aliipokea Muawiya radhiyallahu anhu asema Abu Darda min alfuqaha. Muawiya radhiyallahu anhu asema Abu Darda min alfuqaha, ni katika mafuqaha wal ulama, na wanazuoni, alladhina yashfuna min ad-da, ambao wenye kuleta dawa wakati panapokuwa nini na maradhi. Huyu bwana Abu Darda wallahu qadaa Dimishq fi khilafati Uthman, alipawa utawala na uliwali wa Dimishq katika zama za khilafa ya Uthman. Wa mata fiha, na akafa katika wapi? Mahali kama hapo, sanati 32, mwaka wa 32. Abdullah ibn Rawah ni miongoni mwa masahaba ambao wa Kiansari wa Kikhazraj. Jina lake ni Abu Muhammad Abdullah ibn Rawah ibn Thalab al-Ansari al-Khazraji, min as-sabiqin al-awwalin min al-ansar. Abdullah bin Rawah alikuwa ni miongoni mwa masahaba ambao walikuwa ni washairi wa Mtume, washairi wa Mtume ambao ni maarufu. Alikuwa Hassan bin Thabit ni mshairi wa Mtume, na mwingine alikuwa katika masahaba mshairi wa miongoni mwa washairi wa Mtume ni Abdullah ibn Rawah, na mwingine alikuwa ni Ka'ab bin Malik, ni Ka'ab bin Malik. Kwa hivyo washairi wa Mtume alikuwa miongoni mwa washairi wa Mtume Hassan bin Thabit, Abdullah ibn Rawah na nani mwingine, na Ka'ab bin Malik. Hawa walikuwa miongoni mwa washairi maarufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiutetea Uislamu na kumdafi Mtume kwa ndimi zao na mashairi yao. Naam, twaja katika maana al-ijmal, الشرح الإجمالي, sharh ya ujumla ya hadithi hii. Naam, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, yukhbiru Abu Darda radhiyallahu anhu, yuwatupa habari Abu Darda radhi za Allah ziwe juu yake, annahum kharaju ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi safarin fi Ramadhan, ya kwamba alitoka pamoja na Mtume katika safari ndani ya Ramadhan. Wa kana al-harru shadid, joto lilikuwa kali, hatta inna ar-rajula, mpaka ikawa mtu la yadhau kaffahu ala ra'sihi, akiweka mkono wake juu ya kichwa chake, yaqihi biha min shiddati hararati shams, akijikinga kwa mkono wake min shiddati hararati shams, na ukali wa jua. Wannasu muftirun, na watu walikuwa muftirun, wamefungua. Walaysa fihim ahadun saimun, wala hakuwa miongoni mwao yoyote aliokuwa amefunga, siwa rasulillah, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abdullah ibn Rawah, na Abdullah ibn Rawah. Lau kama ingekuwa ni makosa, basi angewaambia kwa nini hamkufunga, akawakaripia au akawalazimisha, lakini kwa kwamba nini ni ruhusa, bado ni dalili ya pili. Warudiwa kina nani? Tuwareje sasa pote gani? Aldhahiria, ambao wanatukua kauli ya dhahiri ya Allah, yani faman kana maridhan au ala safarin, ya kwamba Mtume ansafiri khasana masahaba wengine wakawa hawakufunga wala hakusema kitu. Fawaidul hadith, faida ya hadithi hizi, asema ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Tanbihul Afham, jawazu fitri almusafirina fi Ramadhan, kujuzu kwa kufungua wasafiri, au jawazu fitri almusafir, kujuzu kufungua msafiri katika Ramadhan. Yajuzu msafiri kufungua katika Ramadhan kulingana na hadithi hii tulivyofaidika nayo. Pili, anna sauma afdalu lahu, kule kufunga afdalu lahu, ni bora kwake yeye, idha lam yashuqa alayhi, ikiwa haitakuwa ni uzito, ikiwa haitakuwa ni uzito, yani ya kwamba akawa atalegea au atakuwa hatakuwa katika hatari, basi na ana nguvu ya kufunga, akifunga ni bora. Lianna sahaba alladhina kanu ma'a rasulillah. Haya ni maneno ya Abdullah bin Salih al-Fawzan, lazima tuwe na amanatul ilmiya. Asema Sheikh Abdullah bin Salih al-Fawzan, sababu masahaba waliokuwa pamoja na Mtume kanu muftirin, walikuwa wamefungua.
Hawakufunga illa Rasulullah, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abdullah ibn Rawah. Kwa hivyo kufunga ni bora ikiwa hatosikia dhiki yule mfungaji. Naam. Faida ya tatu, anna tawaqiya, kule kujikinga, min asbabin dharar, kutokamana na sababu zitakazoleta madhara, la yunafi, hakupingani au hakupingiki au hakupingi kamala tawakkuli ala Allah, ukamilifu wa kumtegemea Allah. Mtu kujikinga na madhara, jambo hili la kujikinga na madhara kwa jambo lolote, kama mfano wa hadithi hii, hakupingani na kutawakkal kwa Allah. Tukasema wewe bwana, mbona wajitia mavuli bwana, mbona wajikinga, wewe huna tawakkul? La, lazima ya kwamba mahali ambapo paweza mwanadamu kupata madhara aweza kujikinga na kinga ya aina yote, wala ile kinga atakaojikinga nayo haina maana ya kwamba maana nini, yani hatawakkul kwa Allah, yuwatawakkal kwa Allah maa al-akhdh bil asbab, pamoja na kutukua sababu. Ile kinga anaojikinga ni katika kutukua nini? Sababu, haipingani na ukamilifu wa kumtegemea Allah. Na haya ni katika masala ya nini jamani? Ya tauhid. Alhadith arrabi', hadithi ya nne, hadithi ya 184. Naam, an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu radiyallahu anhuma قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika safari. Faraa zihaman wa rajulan qad dhullila alayhi faqal ma hadha qalu saimun qala laysa min albirri as-siyamu fi as-safar wa fi lafdhin limuslimin alaykum bi rukhsati llah allati rakhasa lakum. Naam, hadithi hii ya nne katika mlango huu babu saumi fi safar, Sheikh Ibn Uthaymeen ameipa unwan hukmu saumi fi safar liman yashuqu alayhi, hukmu ya mwenye kufunga anapokuwa ndani ya safari, liman yashuqu alayhi, kwa yule ambaye aitakuwa ni tabu na ni dhiki kwake yeye na ni uzito kufunga. Hukmu saumi fi safar, hukmu ya kufunga ndani ya safari, liman yashuqu alayhi, kwa yule ambaye itakuwa ni uzito kwake yeye. An Jabir ibn Abdillah, hadithi hii imepokewa kutoka kwa sahaba Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yake. Jabir ibn Abdillah ni nani? Jina lake ni Jabir ibn Abdillah ibn Amr ibn Haram al-Ansari as-Sulami radhiyallahu anhu. Ghaza ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyu bwana alipigana pamoja na Mtume jamii al-ghazawat, vita vyote, siwa ghazwatay Badrin, isipokuwa vita vya Badri wa Uhud na Uhud. Yani alipigana vita vyote alivyopigana Mtume isipokuwa Badri na Uhud. Jabir ibn Abdullah. Kwa nini vita vya Badri na Uhud hakuhudhuria? Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, faqad amarahu abuhu, babake Abdullah alimuamrisha an yabqa inda akhawatihi, akae nyumbani awalinde dada zake. Falamma stushhida abuhu, babake alipopata shahada akauawa, fi Uhud, katika vita vya Uhud. Tazawaja mraatan, alimuoa mwanamke thayiban, ambaye alikuwa ni mke mkuu, litakuna indahunna, ili apate kukaa na wale dada zake awalee, walikuwa ni wadogo. Kwa hivyo akaona mke wa kumuoa si msichana, atafute mke ambaye ni mtu mzima. Walam yatakhallaf an ghazwatin ba'daha, wala hakukosa vita vingine vyovyote baada ya Uhud. Kana mimman kathura anhum at-tahdithu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, huyu bwana ni miongoni mwa masahaba ambao walopokea hadithi nyingi za Mtume. Ruwiya anhu nahwu 1540 haditha, yani ya kwamba imepokewa kutoka kwake yeye hadithi 1000 Na 540. Walahu fi masjidi nabii sallallahu alayhi wasallam halaqatun, alikuwa na halaka akisomesha katika msikiti wa Mtume. Yulqi fiha alhadith, akisomesha halaka katika msikiti wa Mtume hadithi, walilmu na ilmu. Kwa hivyo katika masahaba waliosomesha katika msikiti wa Mtume mmojawapo ni nani? Ni Jabir bin Abdullah. Tuwfiya fi lmadina sana 74, alikufa katika mji wa Madina mwaka wa 74. Naam, twaja katika hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi safar, Mtume alikuwa katika safari. Faraa zihaman, akaona msongamano wa watu wamesongamana mahali. Wa rajulan, na mtu mmoja hakutajwa ni nani. Qad dhullila alayhi, amefunikwa kivuli. Wale watu wamemzingira na wakamwekea kivuli cha kumkinga na jua yule mtu. Faqal, Mtume akaenda akasema, ma hadha, ana nini huyu, kuna nini? Qalu saim, akaambiwa huyu amfunga na alikuwa katika safari. Ile saumu ilikuwa hana, manake inamdhoofisha mpaka ikawa ni hatari. Qal, Mtume akalipoona hali ile ya kwamba huyu amfunga na kujikalifisha hivi na ruksa iko, akasema laisa min albirri siyamu fi safar, laisa min albir, si katika wema, si katika kheri, si katika uzuri, asiyamu fi safar, kufunga mtu akiwa katika safari, ikiwa kufunga kule kutampelekea ahisi nini? Tabu, ahisi nini? Unyonge, ahisi dhiki. Hata mtu kama yuko katika safari ya umra pia aruhusiwa nini? Kula. Lakini kuna kitu kimoja lazima kuwe na haya, kwa sababu kule Makka kuna tabia zingine za watu wengine si nzuri. Utakuta mtu ajili ya ovyo watu wala, mimi msafiri, ampewa kweli ruksa msafiri, lakini tafuta mahali ngaa uheshimu. Bali kuna watu wengine mimi ninawaona zaidi ya mara tatu, yeye amruhusiwa kula, pengine ni msafiri, atoka Riyadh anaingia asubuhi amfanya umra, utamwona afuta sigara kweli kabisa, afuta sigara bwana, hata habari hana. Basi wewe kama wataka kufanya jambo lako fanya kisiri, heshimu ile Ramadhan. Wa fi lafdhin li Muslim, katika lafdhi ya Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika lafdhi ya Muslim, alaikum birukhsati llah, shikamaneni na ruksa ya Allah, allati rakhasa lakum, ambayo alowapa, ile ruksa ambayo alowapa Allah ishikameni, shikamaneni nayo. Na Mtume asema mwenye Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda kuona waja wake wameshikamana na ruksa aliwapa Allah, na kama ambavyo hapendi kuona waja wake wanamuasi na maasi yake. Naam. Asharhu alijmali lilhadith, sharh ya ujumla ya hadithi hii. Yukhbiru Jabir radhiyallahu anhu, yuwatoa khabari Jabir anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana fi safarin, ya kwamba mtume alikuwa katika safari. Kana fi safarihi, alikuwa katika safari yake, ama alfathi, mwaka ambao alikwenda kuiteka Makka, ambao ilikuwa ni mwaka wa 8, fi Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ilikuwa ni safari ya kwenda Makka kuiteka Makka. Faraa jamaatan yazdahimun, akaona watu wamekusanyikana, wamesongamana. Liyattali'u ila shakhsin, ili kwenda kumwangalia mtu, kana mutaathirun min alharri walatash, alikuwa ameathirika na joto na kiu. Waqad dhullila alayhi, hali ya kuwa amewekewa nini? Kivuli. Wa kana muttaji'an, alikuwa amelala. Kama fi riwayat Ibn Jarir, kama katika riwaya Ibn Jarir. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sha'nihi, akauliza mtume kuhusu hali yake. Faqalu, wakasema innahu rajulun saimun, huyu ni mtu ambaye alofunga. Wa min ajli anna as-sawma Balagha bihi hadha almablagh nafa an-nabiy an yakuna as-sawma fi as-safar min albirri, na kwa ajili ya kwamba ile saumu ilimfikisha mtu huyu hapa ilipomfikisha, Mtume akakemea na kukataza ya kuonyesha ya kwamba saumu katika safari kwa yule ambaye atakuwa hana nguvu na ya kufunga, yani maana yani ya kwamba min albirri, akapinga ya kwamba ni katika wema, yani si katika wema. Haithu yablughu bisaim dhalika almablagh, kwa kwamba yatamfikisha ule mfungaji pale ilipomfikisha. Kwa hivyo ya kwamba yani ya kwamba kwa kuonelea ya kwamba saum yani inamfikisha hadi hii, akapinga ya kwamba kuonyesha kwamba mtu kufunga kwa yule ambaye hawezi kufunga au itamdhoofisha saumu katika safari, ya kwamba ndio ni katika mambo ambayo ni wema. Naam. Fawaidul hadith, faida za hadithi hii. Faida ya kwanza asema Sheikh Ibn Uthaymeen, i'tina'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallama biashabihi, kule kutilia umuhimu kwa mtume kwa masahaba wake, wa sualuhu an ahwalihim, na kuuliza hali zao. Yani alipoona hali hii hakuacha, la, alitaka kujua kitu gani kilichotokea. Na hii ndio hali ambayo ilivyo. Imam kiongozi lazima ajue hali za raia zake na kutowapuuza na kuuliza mambo ambayo yenye kutokea. Faida ya pili, Sheikh Ibn Uthaymeen asema anna sawma fi safar ma'a al-mashaqqa laysa min albirri, kule kufunga katika ndani ya safari pamoja na dhiki au kwa dhiki, laysa min albirr, si katika wema, si katika uzuri. Faida ya tatu, mashru'iyatu al-akhdh bi rukhsati llah, wajibu wa kuchukua yani rukhsa ya Allah aliitoa, wa adamu ijhadi almar'a nafsahu, na kutoidhalilisha wala kuikalifisha mtu nafsi yake, fima rukhisa lahu fih, kwa jambo ambalo aliloruhusiwa. Halafu baadaye jawazu izdiham ala ru'yati al-ashya al-ghariba, yajuzu watu kusongamana kwa ajili ya kuona jambo ambalo ghariba ni geni. Na hii tutaiona namna gani akhlaq ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na itakuwa imebaki hadithi moja ya tano yenye kuzungumzia masala ya saum katika mlango huu, alafu tuingie katika hadithi nyingine. Na taraji mpaka hapa insha Allah tutakomea katika siku hii ya leo, na mengine biidhnillah, yani ya kwamba tutaendelea nayo katika darsa ambazo zitakazokuja insha Allah, masala yaliyobakia. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tunas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yu'idhana min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min al-judham wal-baras wa min sayyi al-asqam. Tumuomba Allah atuondoshee mitihani ya maradhi haya ambayo ni mazito, na mwezi wa Ramadhani huu unaingia, ili watu wafunge katika hali ambayo ni nzuri biidhnillahi alkarim. Naam.